Hello, sasa leo tutakwenda kujifunza namna ya kutengeneza business card, ambapo business card ni kadi za biashara, ambazo hizo business card kuna information za muhimu lazima ziwepo kama logo, contact zote, kwa mfano Instagram, zile mitandao za kijamii, email, social media, location kama ipo, na kama kuna uhitaji wa kuweka website kama ipo. Ndio vitu ambavyo tunaviweka. Na hiyo business card inamuhusu nani, yani jina la mtu, either manager, director, pamoja na cheo chake. Kwa hiyo utaweka jina pamoja na cheo chake. Kama ni jina fulani, labda Peter Magesa Kutengwa, graphics designer, unaweka hapo, unaweka information zote za chini. Kwa hiyo utakwenda kutengeneza business card, nitakuja kwenye Photoshop, create new. Nikasema hapa tutaseti vipimo vya business card. Hapa inasoma milimita, kwa nita change kwanza kabla ya kuweka vipimo, kuja kwenye sentimita. Alafu width nitaweka 8.9, alafu height nitaweka 5.1. Baada hapo ita change orientation, itakuwa landscape. Baada hapo nikasema inabidi tuweke artboard, turuhusu artboard, kwa nitabonyeza kutiki hapa. Kisha bonyeza artboard, ukiwa umechange hii color mode kwenye RGB, kwenye CMYK itarudi pale pale kwenye RGB. Kwa baadaye wakati wa kuexport na ukitaka kuprint ndio utakuja kuibadilisha kuja kwenye CMYK. Kwa hiyo uta create. Ikishafunguka hivi tumepata artboard 1. Kwa baadaye tunaweza tukatengeneza artboard 2, 3 na kuendelea. Kwa hiyo tuta set ruler. Hakikisha space unayoacha huku kulia, juu, chini na kushoto iwe kubwa, ili utakapokuja kuikata business card usije ukakata maandishi yoyote. Na sehemu inapoanzia ruler ndio sehemu ambapo content zako zote inatakiwa zianzie. Sasa hiyo nafasi ya nyuma ya ruler hii inabaki hivyo hivyo empty bila kitu chochote, labda designing tu kama inakuruhusu kwamba kuanzia huko sawa. Baada ya hapo kisha seti hapo, nikasema tutachukua rectangle tu, tutakuja kuchora hapa tafiti kabisa. Hii ndio designing, ndio maana nimesema designing sio lazima hizi shape ambazo unakuwa unachora sio lazima zianzie hapa kwenye ruler, zinaweza zikazidi kwenye ruler, ila issue maandishi na zile content za muhimu lazima zenyewe ziishie hapo hapo ruler ilipoanzia. Kwa nitaseti namna hiyo. Nitakuja kwenye properties, nitabadilisha color iwe blue. Baada ya hapo nitachora hapa shape ambayo itakuja kuchukua mitandao ya kijamii, nitakuja kuchukua, alafu nitachora hapa, alafu nikasema utaenda kwenye properties kwa ajili ya kutoa angle. Hapa chini kwenye hizi 0 0 hizi chini ya properties color, chini hapa kuna hizi 0 0 hizi nitaongeza, akasema iwe 23 namna hiyo. Akasema pia nitaweka stroke, ambapo ukiwa kwenye properties hapa kwenye hii color hapa nitabadilisha color kwanza ya shape yangu itakuwa nyekundu. Baada hapo pembeni yake hapa kuna sehemu hapa hii ambayo unakuta labda kwako unaweza ukakuta kuna X, kuna kama kalama kekundu kamepita, haka kanamaanisha ndo haka hapa no color, kwamba hamna rangi inaruhusiwa kukaa hapo kwa wakati huo. Kwa mimi hapa nitaruhusu sasa hivi kuwepo na rangi nyeupe ili niweke stroke nyeupe. Hapa sehemu ya 0 pixel hapa nitaongeza size, nitaweka 4.
Baada ya hapo stroke itaonekana namna hiyo. Nikasema baada ya hapa natakuwa niandike maandishi yangu hapa juu, likae jina na cheo. Nitakuja kwenye type 2 horizontal, type 2 hii hapa nitaichukua, alafu nitakuja naweza nikaandika hata hapa, alafu nitaya move Peter yani, kisha tarudi kwenye move tu, nitaya move maandishi haya, nitayasogeza huku, alafu nitakuja kwenye properties, nitabadilisha color ya hayo maandishi iwe nyeupe ili yaonekane, alafu nitayasogeza yaanzie hapo kwenye. Baada ya hapo nitaandika tena maandishi mengine kasema labda graphics designer. Kasema hapa nitapunguza size ili iwe ndogo, ipo 11, nitaweka 8. Nitaweka punguza tena kidogo 7, alafu nitasogeza hii ikae, haitoanzia mwanzo, itakuwa katikati ya jina hapa. Baada hapo nikasema nitaweka icon huku na contact hapa, hapa nitaweka logo. Kwa hiyo nitakuja kwenye folder yangu la icon. Sasa nitachukua icon ya WhatsApp, nita select hii, kisha select hii nitabonyeza control ili ni select nyingine. Nitabonyeza hii, nitabonyeza hii hapa, alafu nitachukua na email hii hapa, au email nichukue hii, alafu nita drag. Kwa hiyo nitazipunguza namna hiyo, nitaiacha hapo, baadaye ndio nitakuja tena kuitumia hii, nitaifuta. Alafu hii nitaichukua, nitaisogeza hapa. Wewe unaweza ukadrag moja moja, ila mimi hapa nimedrag zote kwa wakati mmoja, ndio maana unaona zinaendelea kutokea, kwamba nikishamaliza moja inatokea nyingine, kwa sababu nilizichukua zote kwa wakati mmoja. Kwa baada ya hapo nita zoom control plus, nita zoom ili nizipange vizuri. Kwa nitaanzia hii, nitaipunguza namna hiyo, alafu nitakuja kuchukua hii, nitaipunguza pia vile vile, alafu nitaisogeza hapa. Baada ya hapo nitasogeza hii ya email, nitaisogeza hapa. Baada ya hapo nitamalizia na hii location, nitaichukua nitaisogeza hapa. Kwa mpaka hapo nishaziweka ikoni zangu zote nne.
Unaweza ukaweka icon tena nyingine, labda mitandao ya kijamii. Unaweza ukaweka nyingine tena, mfano usogeze hizi. Kwa nitaongeza labda icon moja ya social media, labda niseme Instagram hii hapa. Nikasema kwenye icon hapa tujitahidi tutumie hizi icon ambazo zinabadilishika rangi, kwa sababu kuna watu wana download zile icon original kabisa, na anachukua icon ya WhatsApp kama ilivyo au ya Instagram kama ilivyo. Kwa hiyo tutumie hizi ambazo unaweza ukazibadilishia rangi zikakubali bila kukusumbua. Kwa hiyo utazipanga vizuri kabisa. Utazipanga vizuri kabisa kadi ya unavyoona kwamba hapa inafaa. Utazipunguza tena kama ukiona hapa sasa inabaki ni macho yako. Na baada ya hapo nitazibadilishia color zote hizi icon. Kwa nitaanza na icon moja moja baada ya nyingine, nitaiselect, nitakuja kwenye layers, nitatafuta neno FX hapa chini hapa, function FX, alafu nitakuja color overlay hapa, alafu hapa kwa mfano mi rangi ipo blue, nitaichange iwe nyeupe. Okay. Nitaselect tena nyingine, nitafanya vile vile kama nilivyofanya FX color overlay. Okay. Nitaselect tena nyingine FX color overlay. Okay. Nitaselect nyingine tena FX color overlay. Okay. Takuja tena FX color overlay. Okay. Baada ya hapo nimemaliza. Nakuja sasa kuandika maandishi yangu hapa. Kwa nitachukua type 2 horizontal, nitabonyeza hapa kuniruhusu kuandika. Nitaanza plus 255 652, hiyo hiyo hiyo. Kwa hiyo nitaanza kuandika namna hiyo, nitasogeza hapa, alafu nitatumia rula, nitasogeza rula pia ili kuyapanga haya maandishi. Ngoja kwanza niyasogeze huku hapo, alafu nitachukua rula, nitachukua rula hapa, nitasogeza hapa tayari. Baada ya hapo nikasema nitaduplicate hii ili nisisumbuke tena. Ili nisisumbuke tena, ila nibadilishe font niweke Montserrat. Alafu nitaweka medium. Alafu nitaongeza size kidogo hapo.
Duplicate, nikasema kwenye kuduplicate kuna kutumia alt alafu na drag, alafu kuna kutumia control C control V, zote ni zile zile, zitafanya kazi moja namna hiyo. Hii icon inabidi niipunguze kidogo ya location. Drag tena hii, taishusha hapa kwenye Instagram, ta drag hii taishusha hapa kwenye location. Baada ya hapo nitaanza kuandika, nitabadilisha hapa, tafuta, afu nitaandika ni email, kwa nitaandika 7@gmail.com itakuwa imezidi, afu nitapunguza font huku kwenye properties hapa, nitapunguza font size inasoma 9, nitaweka 8 namna hiyo, alafu nitaisogeza juu kidogo. Nitakuja kwenye mitandao ya kijamii hapa ambapo kuna, nitachukua horizontal alafu nitabonyeza hapa kwenye maandishi ili nifute. Kwa nabonyeza katikati ya maandishi hapo, alafu naandika mitandao ya kijamii PM Brand kwenye Instagram pmbrand221, ambapo mitandao yote ya kijamii account inayotumika ndio hiyo. Baada ya hapo nitakuja kwenye location, nitaedit, nitafuta hii, alafu nitaweka location la Mwanza Tanzania, Mwanza Tanzania. Baada ya hapo nishamaliza hapo. Kwa unachukua logo, tafuta logo yangu ilipo. Logo iko wapi? Kuja hapa kwenye folder huku, nitatafuta logo hii hapa, nitadrag kuleta kwenye Photoshop, alafu nitaisogeza hapa. Nitaisogeza hapa. Baada ya hapo tayari upande wangu mmoja wa business card nimemaliza. Kuona mia upande wa pili. Nikasema ili uhamie upande wa pili, wakati tunafanya hizi kazi wale wa desktop lazima kitu cha kwanza huo umekumbuka kusave, sababu utajikuta wakati unafanya umeme ukikata unabidi tena uanze tena upya. Day 7 business card. Kwa baada ya hapa nitakuja kwenye layers, hapa kuna sehemu, sababu hapa inasoma antibody 1 2 3. Kwa hapa labda hii ni antibody ya kwanza, kwa nita minimize hapa, kuna sehemu hapa karibu pembeni ya jicho hapa, ukibonyeza jicho unazima hiyo layer isionekane. Ukiliacha ukizima tu inapotea, ukirudisha inaendelea. Lakini hapa ndo sehemu ya kuminimize kwamba upunguze hiyo antibodies zisionekane layer zote, ionekane kwamba ni layer moja. Baada ya hapo unabonyeza kwenye hiyo layer ya antibody 1, una right click, unakuja duplicate antibody, alafu utabadilisha, utasave labda hii antibody 2, au unaweza ukaweka jina. Kwa mfano kama hii ukipa jina na ile haina shida yoyote ile. Kwa ila tuache antibody 2. Okay, kwa tayari hapa Nina artboard mbili zinazofanana, yani zinafanana kila kitu mpaka vipimo. Ndio maana tunafanya hivyo ili kwamba zisije zikatofautiana vipimo, zikatofautiana space ulioacha kati ya kulia, kushoto, juu, chini. Kwa sababu utakapoziunganisha wakati wa kuprint inabidi uprint pande mbili, mbele na nyuma. Sasa ili ukate vizuri lazima umezitengeneza vizuri na utakavyozipanga uzipange vizuri. Kwa hiyo baada ya hapa tukasema huu upande wa pili itakaa logo tu, lakini pia tutaweka website. Kwa hiyo nitakuja kwenye layers, nitazima artboard 1 isionekane, nibaki na artboard 2. Alafu kwenye hii artboard 2 nitafuta details zote ambazo sizitaki. Kwa hiyo nitafuta details zote, tabakiza logo. Tabakiza logo. Alafu hii nitaipunguza, alafu nitaifanya hivi. Nitaifanya hivyo. Baada ya hapo nitachukua hii logo nitaisogeza hapa. Sasa hii logo ina color original, lakini sasa labda mimi nijaribu kuibadilishia. Logo yetu hii hapo. Sasa logo inatakiwa ibaki na original color, kwa ambacho mimi itabidi nikifanye hapa nitachora tu kishape kwa nyuma ya logo. Nitachora kishape nyuma ya logo, alafu nitakipa color nyeupe namna hii. Alafu nitakuja kwenye properties, nitaweka color nyeupe. Nitakuja kwenye layers, nitaidrag kuishusha chini, ikae chini ya logo namna hii. Alafu nitaipunguza. Vyote hivi vinakuwa vinategemea design unayokuwa unaiwaza kichwani. Kwa hiyo mara nyingi kabla hujatengeneza inabidi sasa uanze kwanza kuwaza namna gani unataka kazi yako ionekane. Kwa namna hiyo. Sasa hapa chini hii logo nitaibonyeza isogee juu kidogo hapo. Alafu hapa chini nitaweka mimi hiyo, nitachukua rectangle tu, nitachora hapa. Alafu nitakuja kuweka labda taipa kala nyekundu. Alafu nitakuja kuchukua, nitaweka stroke white.
White. Alafu nitaweka stroke size namna hiyo. Baada ya hapo nitapunguza engo, alafu hii ya blue ya nyuma nitaisqueeze kidogo namna hii. Alafu hii ambayo tumesema inabeba logo nitaisogeza kidogo juu namna hii. Alafu tajaribu kuzifanya zibalance ili zikae vizuri. Kwa hiyo inabaki tu wewe na mpangilio wako. Baada ya hapo nitaipunguza hii logo pia. Hakikisha logo ziwe zile transparent, isiwe na background kwa nyuma. Kama itakuwepo utaiondoa. Baada ya hapo, hapa nitaweka, nimesema tutaweka nani, tutakuja hapa nitaandika hapa, tutaweka website www.pmbrand.co.tz. Taweka hapo, tachukua icon ya website. Icon ya website ni aka ka dunia aka ka web, nitakachukua nitaka drag hapa, punguza size, tazoom kidogo, tapunguza tena, alafu nitakuja kuiweka humu ndani hapa. Baada ya hapo nita select haya maandishi, nitasogeza huku kidogo, alafu nimeyawekea 7 font size, nitaongeza kwenye properties pale, shaelekeza hicho kitu. Baada ya hapo nitabadilisha hii icon kuja kwenye layers, nitakuja kwenye FX color overlay, nitaweka white color namna hiyo. Kwa mpaka hapo tayari nishamaliza designing yangu. Hii shape ya nyuma hii pia unaweza labda tukasema ishie hapa au ibaki huko huko. Kwa hiyo inabaki ni wewe sasa na mtazamo wako. Kwa mpaka hapo designing zote mbili tumemaliza. Kwa nitawasha ile ya pili hii hapo. Kwa tayari nimemaliza business card designing. Baada ya hapa nita export file, export, nitakuja export as inaweza ikarudi kidogo. Ya, nitachange hapa maana kuna wakati nilikuwa na design kwa format hapa nibadilishe ikawa SVG, kwa nitaiweka JPG. Nitabadilisha iwe JPG. Kwa sababu zipo mbili, hii nimebadilisha moja, kwa hiyo itabidi nibonyeze kwenye hii ya pili pia nibadilishe. Ila kwako huko nafikiri haitokuja SVG, itakuja moja kwa moja JPG. Kwa sababu mimi ilikuja SVG, kuna wakati nilikuwa na design website nikawa nataka logo ikae SVG, ndio maana inakusumbua hivi. Kwa baada ya hapo nita click OK, sababu zisha change format. Nitachagua sehemu ya kusave. Hapa imenileta sehemu ya kusave jikoni, sababu ndo ambapo wana ya nitaweka hapa, Tayari. Kwa hiyo nikija utakutana nazo hizi hapa tayari zishakuwa tayari. Kwa baada ya hapo kinachofuata labda ni kama unataka kuzipanga kwa ajili ya kuprint hizi hapa, kuna hii na hii hapa. Kwa tayari nishamaliza hapo. Baada ya hapa nafikiri tumemaliza kudesign. Kwa hiyo kinachofuata hapa labda kama unataka kupanga wakati wa kuprint, ta control N au utakuja hapa kwenye new file, new, uta open. Kwenye kupanga tunapanga kwenye A4, kwa hiyo uta select A4 hii hapa, au unakuja hapa kwenye print unachagua A4. Baada ya hapo unakuja kwenye color mode change, kwa sababu zile unakumbuka tulisema kwa sababu tulitumia antibody zilikuwa kwenye RGB, kwa kwenye wakati wa kuprint hapa tutaseti CMYK, alafu uta click OK. Kwa hapa sasa ndo huwa tunazipanga kwenye hii A4, kwamba unapanga zikae ngapi. Kumbuka tu kuacha space pia wakati wa kupanga. Kwa unaweza ukaweka rula hapa au utaweka rula ukishaleta zile design. Kwa hiyo nitachukua, utapanga moja moja. Kwa hiyo nitaelekeza tu namna ya kupanga moja, zingine mtafuata zile zile process. Kwa hiyo imekuja hapa imejaa. Sasa ikijaa hivi itakuwa ni changamoto ngumu kuiprint, kwa hiyo nitaipunguza hapa kwenye A4, inabidi zikae. Tazoom. Kumbuka kuzoom ndo msaada mkubwa ambao utakusaidia ili uweze kupanga vizuri. Kwa hiyo nitaisogeza mimi hii kulia, nitaipunguza kwanza, nitaisogeza kushoto, nitaisogeza juu namna hiyo, nitaisogeza kushoto namna hiyo, niache ka space kadogo tu. Nitaichukua hii, nitailula, nitaiweka hapo, alafu nitaisogeza juu hii. Baada ya hapo nita zoom out, nitachukua hii, nitaiduplicate kuisogeza huku. Umeona tayari inazidi. Kwa hiyo itabidi niziselect zote namna hii, alafu nitaziresize. Tayari nitasogeza juu. Baada ya hapo nitakuwa na duplicate tu hapa sasa, wakati nimeselect zote mbili. Kumbuka kuacha space kulia, kushoto, juu na chini kwa ajili ya kukata, na space iwe inaeleweka. Na mara nyingi hapa itakuwa zipange ziwe 10 namna hiyo. Hapo namna hiyo. Kwa mpaka hapo nimepanga 1 2 3 4 5. Kwa hiyo inabidi niongeze moja, zipo 4. Kwa hiyo utaongeza moja hapo. Ukiangalia hiyo moja niliyoongeza imekuja chini, alafu inakatwa. Kwa hiyo inabidi tena nizisqueeze hizi zote juu. Kwa hiyo kuna kikazi kidogo wakati wa kupanga. Na unapokuwa na move, usimove moja moja, select zote mbili, alafu usitumie ile move kwa kutumia arrows ili kusaidie ziende vizuri. Ukisema utumie zile za kutembeza, uwe makini sana, usije ukashangaa ndo unazidi kuharibu. Baada ya hapo nita select hizi zisogee juu namna hiyo, namna hiyo. Nita select hizi hapa, sogeza juu namna hiyo. Hizi hapa nitasogeza juu.
Kuhakikisha wakati wa kupanga ipatikane space. Mpaka hapo tayari zimekaa. Nafikiri space pia tunaiona ipo. Hii hapa na hapa katikati kuna space hapa. Sema tu labda ni vile hii sehemu ina weupe kwa haiwezi kuonekana, lakini unaona hii inapoishia ni hapo, hii inaponishia ni hapa. Kwa hapa katikati kuna uwazi huu. Kwa unakupa urahisi wa kukata. Kwa kishapanga hivi, baada ya hapo zile nyingine ambayo itakuja utasave hii, nita export hii kama JPG, export as JPG kama tulivyo save ile nyingine. Baada ya hapo ile nyingine itakayokuja inatakuwa niipange pia juu ya hizi. Lengo ni kwamba zifatane zisipishane. Kwa hiyo nitaichukua hii, ta zoom, nitaisogeza hapa juu, nitaipunguza. Nitaipunguza tena namna hiyo. Mpaka hapo nafikiri nikiselect ya nyuma nafikiri mpaka hapo mnaona. Nikiselect ya nyuma hii hapo zinaendana. Kwa baada ya hapo sasa nitachukua tena hii, nitaiduplicate, nitakuja kuipanga huku namna hiyo. Umeona? Kwa tayari hapo zimekaa. Kwa hapa hata ukija kusema kwamba unahitaji kuziprint hazitopishana. Kwa unafanya vile vile, hakikisha zinalingana kulia, kushoto, juu, chini. Umeona? Kwa utafanya hivyo kwa business card zote. Ukishamaliza hapo utasave, utaenda sasa kuprint kazi yako. Kwa mpaka hapa tumemaliza design ya business card, na pia nimeongeza kitu cha kuelekeza namna ya kupanga. Kwa leo tumeishia hapa. Tutakutana tena wakati wa kudesign kitu kingine. Leo tutadesign tena kitu kingine, na kesho nafikiri tutamalizia bana. Kwa mpaka hapa tumemaliza kwa leo. Ukiwa na swali tutafuta kwenye group kule utauliza. Ukiwa na changamoto yoyote utatupigia simu. Lakini pia msisahau sasa kuwa mna share kwa wengine huko mna.